A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ifuatayo ni duau li Sayyidina Yaqub alayhi salam. Ni dua aliyoiomba Sayyidina Yaqub au Nabii Yaqub baada ya kupotelewa na mwanaye Yusuf kwa kipindi kirefu sana. Lamma radda Allahu jalla jalaluhu Sayyidina Yusuf ala abihi Sayyidina Yaqub, zama ambapo Mwenyezi Mungu alimrejesha Sayyidina Yusuf kwa baba yake Sayyidina Yaqub. Qal ay Sayyidina Yaqub, Sayyidina Yaqub au Nabii Yaqub alisema maneno haya akimuomba Mwenyezi Mungu. Na dua hii na wewe pia ukiiomba, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakujibu shida yako ambayo una shida nayo. Na utaratibu wa kuifanya dua hii nitakufundisha leo, sio uisikilize, nitakufundisha na wewe uifanye wewe mwenyewe. Kabla hatujafundishana dua hii ya Sayyidina Yaqub au dua ya Nabii Yaqub, insha Allahu Taala nikukumbushe kwa wale ambao wanahitaji mafuta ya annabati, mafuta ambayo yanawasaidia watu walioathirika na ndoto mbaya, shida na matatizo mbalimbali yanayotokana na nguvu za giza, uchawi, nuksi na mikosi mbalimbali, pamoja na mafusho ambayo yanatumika kuondosha viumbe wabaya katika nyumba na mauzauza na kusababisha wachawi wasiingie ndani. Dawa ya kula ambayo inasaidia pia kusaidia matatizo ya tumbo kwa waliolishwa vitu vibaya tumboni, na sabuni ambayo hutumika kuogea hata kwa walio paralyze, wenye ganzi na maumivu ya viungo na pia wenye matatizo ya kishaitani. Dawa hizi zinapatikana Dar es Salaam kwangu mimi mwenyewe Daktari Hudhud. Nambari yangu ya simu basi iko hapo ni 0657 990 471, lakini kwa wale wakazi wa Zanzibar Unguja, basi utaona nambari za Ustadhi Ismaili wa Unguja hapo katika skrini yako, na kwa wale wakazi wa Omani Maskat, basi utamwona Ummi Saif aliyoko Alhaili pale Omani, kisha mpigie simu kwa nambari ya simu ambayo iko katika skrini yako hapo insha Allahu Taala. Tuanze sote kwa pamoja kuisoma dua ya Sayyidina Yaqub alayhi salam. Kwanza kabisa, kitu kizuri ambacho unaweza ukifanya ukiwa na shida na matatizo yamekukabili, unahitaji Mungu akujibu, kuna jambo lako umelikusudia, basi kwanza fanya mpango, ikiwezekana wakati wa usiku ni mzuri zaidi. Tawadha, ukisha tawadha kisha kaa swali, simama swali rakaa mbili. Rakaa mbili hizi utakoziswali utanuia ukisema usalli sunnatul haja rakaataini. Allahu akbar. Basi ukiswali hizo sunna mbili rakaa mbili za sunnatul haja, rakaa ya kwanza utasoma aidha utasoma suratu dhuha, yani wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, ukiweza. Ukishindwa unaweza kusoma hata alam nashrah laka sadra katika rakaa ya kwanza. Ukishindwa basi soma hata qul a'udhu birabbin nas katika rakaa ya kwanza, kisha rakaa ya pili utasoma qul huwallahu ahad. Ukiweza katika rakaa ya pili soma ile sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa, ile sura nzima sabbih isma yenyewe, alafu malizia na suratul Ikhlas. Ukishindwa hizo sura ndefu basi inakutosheleza kwenye rakaa ya kwanza kusoma suratul Nas, yani qul a'udhu birabbin nas, na kwenye rakaa ya pili kusoma suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad. Kisha utamaliza sala yako, utatoa salamu kama kawaida. Ukitoa salamu sasa ndipo utaisoma dua hii, na kisha baada ya kuisoma dua hii basi utanyanyua mikono na utasema shida yako ambayo una shida nayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi Allah yastajibu lakallah. Dua yenyewe ni hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya man khalaqal khalqa bighairi mithal wa ya man basata al-ardha bighairi a'wan wa ya man dabbara al-umura bighairi wazir wa ya man yarzuqu al-khalqa bighairi mashir. Tairudia, ya man khalaqa al-khalqa bighairi mithal wa ya man basata al-ardha bighairi a'wan wa ya man Dabbara al-umura bighairi wazir wa ya man yarzuqu al-khalqa bighairi mashir. Baada ya kumaliza kuisoma dua hii, basi nyanyua mikono yako, yani wakati unanyanyua mikono naomba dua hii. Baada ya kumaliza kusoma dua hii ambayo na sentensi chache, kisha tad'u bima shi'it, utaomba unachokitaka, yastajibu lakallah, Mwenyezi Mungu atakujibu. Hakikisha unaihifadhi ili uweze kuisoma katika sala yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiache kusubscribe kwa faida zingine inshallah.